Manze hukufanya poa.
Makosa yangu mimi ni nini?
We nyamaza.
Hakuna haja ya kutupigia makelele.
Uhunye.
Yeah?
Manze hukufanya poa.
Makosa yangu mimi ni nini?
We nyamaza.
Hakuna haja ya kutupigia makelele.
Mimi nimefanya makosa gani?
Hii lockdown umeweka unajua itaumiza mahaslas wengi sana kama mimi.
Shauri yenu, mimi niko nyumbani.
Hey, hey.
What did you just say now?
Shauri yenu, mimi niko nyumbani.
We hasla, umepotelea wapi? Ama tena unapika chai?
Mimi sipiki chai.
Ulisikia vile mtu wako alisema kweli?
Nilisikia jana ama ni juzi.
Na kama ulimsikia, siende uongee naye atufungulie haki, tutaumia kabisa.
Haiwezekani. Hiyo msahau kabisa.
Baba, mambo.
Poa.
Hii lockdown yenye tumewekewa na Uhunye unaiona aje?
Sio mara ya kwanza.
Hata kama si mara ya kwanza, unajua wananchi wataumia. Juu ya hiyo story utanitafuta twende tuongee na yeye atufungulie.
Natafuta wewe kama nani wewe? Hii haisaidii wewe.
Profesa, tebu jiangalie hii clip. Unaona watu wamevaa mask lakini Uhunye peke yake hajavaa.
Asanteni sana. Asante.
Wewe mtu, wewe. Ni nini na kuwasha?
Hakuna kitu inaniwasha. Tebu acha nimwambie. We Uhunye, iko wapi maski yako?
Nani alichukua maski yangu jamani?
Allah! Allah! Allah!
Aki wewe ni mjinga, hujui ujinga wako imepita.
Mwai Kibaki, tebu imagine president anataka tukae mahali pamoja kama kuku na kifaranga.
Kwani sisi tukae mahali pamoja? Hapana.
Tebu jaribu kumuongelesha alafu utanistua kwa simu, sawa?
Na tutakuwa tunatembea Kenya yote. Na ukituona huko kule, wewe tusaidie tu, hata utununulie chai.
Allah! Allah! Allah!
Jameni.